Aya, anasema kwamba aliingia kwa discipline ya kuwaheshimu Young Africans na kutumia makosa yale ambayo watayafanya.
Na Katwila kabla ya mchezo pia alisema, alikuwa ni Katwila. Yes, Katwila. Kama sio Katwila basi kocha wake msaidizi alisema kwamba kikubwa sisi tunachokihitaji ni pointi 3 ama 1.
Ndio.
Sawa, kwa sababu kuanza tangu waanze msimu huu walikuwa wameshinda mchezo mmoja pekee tangu kabla ya kucheza mchezo wa jana, na walishinda dhidi ya Kagera Sugar ambayo pia ilianza vibaya dhidi ya Mashujaa, ikaenda kukutana na Ihefu pale ikapigika, huku Geita wakianza kuwafunga na Ihefu pale pale nyumbani kwao, na baadaye wakaenda kufungwa na Mashujaa kule Kigoma.
Ndio.
Baada ya hapo ndo ukaja mchezo wa Young Africans. Ina maana walikuwa na pointi 3, na jana nilisema hapa kwa pointi walizonazo na sehemu walipo, kitu pekee ambacho Ihefu wanakihitaji ni kurejesha hali ya kiupambanaji, kurudi juu. Wanapandaje juu? Ni either kupata sare ama kushinda huo mchezo, na wamefanikiwa, wameshinda. Kitu nilisema jana hapa, kitu ambacho Ihefu waliwin jana ni kufanikiwa kukopi na kupaste mbinu ambazo Namungo aliingia nazo kwenye mchezo wao dhidi ya Young Africans, alafu wakaboresha zile mbinu. Kwa maana gani? Namungo alikuwa anachelewesha sana mipira, wanakaa sana nyuma, wanaziba sana nafasi, kitu ambacho kukaa nyuma wakawa wanaruhusu sana Young Africans kufika. Kaunta zao zilikuwa chache mno na zilikuwa hazina manufaa yoyote. Kasolo attack moja tu ambayo ndio ilikuwa inaenda kusababisha bao, lakini walichokifanya Namungo akaichukua ile mbinu,
Yes. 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 Ndio.
Ihefu wakaichukua ile mbinu wakaiboresha, kasi ikawa kubwa sana kwa wachezaji wa Namungo. Wamemwacha mshambuliaji wao mbele Charles Ilanfya, alafu wings zake, viungo wake wakipata mpira ni speed kwenda kuwa attack, kitu ambacho kilikuwa walishaona udhaifu wa Bakari Nondo Mwamnyeto, kurudi speed ilikuwa ndogo mno.
Charles Ilanfya.
Nickson Kibabage pamoja na Kibwana Shomari wakipanda wakaanza kujisahau. Kwa hiyo ile speed ambayo walikuwa wanarudi nayo wapinzani kwao ikawa inawaathiri moja kwa moja. Kwa hiyo binafsi mbinu za Katwila zilikuwa bora zaidi ya Gamondi. Gamondi aliandaa plan zake, lakini Katwila alikuwa bora zaidi kwenye mbinu.
Okay, sawa. Tukiacha mchezo huu ambao ulichezwa majira ya saa 10, saa 1 pia za jioni, pia hapo hapo Jackson, mchezo mwingine ukachezwa katika dimba la Kaitaba, Kagera Sugar yeye akicheza dhidi ya Namungo wauaji wa Kusini. Hali ya mambo pia ilienda vipi pia huko? Ukitazama Namungo tuliwazungumza hapa kwamba hawajapata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wowote.
Ndio.
Na jana alikuwa Kaitaba. Vipi hali ya bwana Cedric Kaze?
Jana bwana sare ya 1-1 pale Kaitaba, sare ya 1-1. Mchezo huu ulikuwa naweza nikasema ni mgumu kwa upande mmoja ama mwingine. Mapema kabisa dakika ya 34 Kagera walitangulia kwa kupata bao kupitia Ali Nassor, lakini dakika ya 72 Pius Buswita, fundi sana huyu, akasawazisha na mchezo huo kumalizika kwa sare ya 1-1.
Ndio.
Ukijaribu kumwangalia Namungo ambao tunamzungumzia hapa, misimu iliyopita ni mtu ambaye alikuwa anacheza kwenye nafasi 7 za juu. Asipotoka nafasi ya 7 atakuwa ya 6, asipokuwa ya 6 atakuwa ya 7. Lakini this time around hata mwanzoni mwa msimu kwenye misimu iliyopita alikuwa anaanza vizuri, lakini msimu huu ni kama maji yamekuwa mazito sana kwake, maji ya bahari yameshaanza kufika shingoni, kazi imeanza kuwa
Mapema asubuhi yote hii.
mapema tu maji yashaanza kufika shingoni, na unajua yale maji yakishafika kwenye pua hapa ndo shida inapoanza. Unaanza kutapatapa pale sasa kwamba unaona kama ndo naenda hivi, kwa sababu pumzi yote si unaitolea puani.
Yakiwa bado huko chini kwenye magoti unaweza usielewe lolote.
Hamna lolote hapa nayaweza.
Ukachukulia poa tu.
Lakini ukijaribu kuangalia michezo mitano ambayo tayari wamekwisha cheza, Namungo ameshapoteza michezo miwili na sare 3.
Do.
Tuko vizuri? Akipoteza 5, no, nikamweka kwenye kundi la KMC na JKT.
Na JKT.
Sawa. Akipoteza 1-0 dhidi ya JKT, akitoa sare ya 1-1 dhidi ya KMC, akapoteza 1-0 dhidi ya Young Africans, akaenda kutoa suluhu bila kufungana na Mashujaa, akaenda kutoa sare jana na Kagera. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Namungo sasa hivi yupo kwenye hali tete.
Ndio.
Lakini pia Kagera Sugar wenyewe wako nafasi ya 9, Namungo wapo nafasi ya 12, pointi zao 3 zimewabeba.
12. Okay.
Chini yao yupo Singida hapo, lakini ana michezo miwili ambayo bado hajacheza. Yeye pamoja na Mtibwa Sugar.
Tuko vizuri hapo.
Mm.
Na Prison pia ambaye anacheza leo ana mechi hizo miwili mkononi.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana hao wote kwa mfano wakashinda,
Mm. Prisons ambaye anaburuza mkia eh?
anaburuza mkia.
Do.
Inawezekana akashinda, Mtibwa akashinda, Singida akashinda katika michezo hiyo hiyo minne, yeye na mitano, anamporomosha mpaka nafasi ya 15.
Mm. Mm. Namungo.
Wakishinda tu wanamporomosha mpaka nafasi ya 15.
Eh.
Lakini kwa Kagera Sugar wenyewe katika michezo mitano ambayo tayari wamekwisha cheza, wenyewe wametoa sare michezo miwili, wamepoteza miwili, lakini pia wameshinda mchezo mmoja. Kwa hiyo wana pointi zao 5 kwa nafasi ya 9.
Mm.
Kikubwa kwa Cedric Kaze ni kutulia tu na kikosi chake. Nadhani ni muda sasa wa kuonesha. Unajua mwalimu mkuu ni mwalimu ambaye kwanza anapaswa kuwa tunasema technically, akaandaa techniques zile za uwanjani na nini, mipango na nini, mifumo ya timu, si ndio?
Mm.
Lakini kitu cha pili,
Na wana makocha wazuri pia, wana assistant coach yule Dennis Kitambi.
yes, Dennis Kitambi pia mmoja kati ya makocha wazuri kabisa.
Eh. Yeah.
Cha pili sasa ambacho anapaswa kukifanya mwalimu mkuu ama kocha mkuu na msaidizi wake, kutazama jinsi gani ambavyo unaweza kuweka sawa wachezaji wako kisaikolojia.
Mm. Mm.
Ili alikuwa analiweza sana Nasreddine Nabi. Yaani ni mwalimu ambaye anajua kabisa ili mbungi ni gumu, tunafanyaje?
Mm.
Anawaweka sawa wachezaji kisaikolojia kuelekea kwenye mchezo.
Mchezo husika.
Yes, kwa hiyo ni muda sasa ya kumuona Cedric Kaze pia amekaa sana na Nabi, kuna vitu amevikop.
Mm.
Inawezekana tukaona Namungo inarudi kuwa sawa hivi karibuni, ama akazidi kuididimiza.
Mm.
Kazi ni kwake.
Mm. Okay, sawa, tuache hayo, tutazame pia ratiba ya michezo pia leo, ambapo leo michezo pia miwili inachezwa majira ya saa 10 hayo hayo kule Morogoro, Mtibwa dhidi ya Singida Big Stars, wakati kule jijini Mbeya Tanzania Prisons dhidi ya Simba.
Yeah.
Tuanzie Mbeya kwenye mchezo wa Prisons dhidi ya Simba. Nikitazama msimamo hapa, kama Simba anashinda leo anaenda pale juu, atafikisha point 12.
Kileleni.
Azamu atasalia na pointi zake 10, wakati Young Africans ana pointi 9 baada ya kupoteza mchezo wa jana. Bila shaka
Walisema wanakumbuka kauli yao ya kusema wakikaa kileleni hawatokagi.
wenyewe Simba.
Kaka.
Okay.
Wanasemaga wakikaa pale hawatoki tena.
Nishakuelewa. Alafu wanazungumza pale juu sijui pana baridi.
Afu wanasemaga kwamba
Hata kama tupo msimu wa joto
wanasemaga kuna baridi.
bado mijitu inasema tu kuna baridi.
Alafu wanasemaga ukikaa pale juu wanakuachia tu wao wakienda kimataifa, wakirudi wanachukua nafasi yao. Sasa wamerudi.
Yani sawa sawa na baba labda kaenda kutafuta nje, kwa hiyo mama na kama kuna mgeni akija na anakaimu pale
Mama anakuwa anamiliki nchi. Nyumba yani. Unajua mama wanaitaga waziri mkuu nyumbani.
kwa niaba ya mzee.
Kwa niaba ya mzee. Sawa.
Lakini ni mchezo wenyewe utakuwa mchezo wa aina gani huu ukizingatia Yanga jana kapoteza, Simba pia leo aingia na tahadhari ipi?
Mchezo kasi ya Simba inaweza ikawa kubwa zaidi ya vile ambavyo watu wengi wanaitegemea, kwa sababu tayari wamekwisha ona matokeo ya wenzao. Na njia pekee ya kukaa pale juu ni kushinda mchezo huo. Kwa hiyo mwalimu tayari ameshasikia maoni ya watu, maana na yeye yupo kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Ameona maoni ya watu, viongozi pia naamini wamekwisha mfuata na kuzungumza naye, si ndio?
Mm.
Wachezaji pia wanakutana na maoni ya watu, wanajua nini ambacho mashabiki wa Simba wanakihitaji. Kwa hiyo kama wanauhitaji huu ubingwa na wanaelekea kwenye mashindano ya AFL, kwa maana ya African Football League, kitu pekee cha kufanya ni kuanza kushinda hii michezo ili wanavyoondoka wasiache gap kubwa la point kwa wenzao.
Mm. African, yes. Mm.
Kwa maana ya unajua ukiwa nyuma sana alafu kaenda ukirudi unakuta wenzako wamekuacha zaidi. Na maana kuanza kuwatafuta inakuwa ni mtihani.
Mm.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho wanapaswa kukifanya Simba ni kutafuta matokeo siku hii ya leo, lakini wakumbuke Prisons pia wana uhitaji huo mchezo, si ndio?
Ndio.
Ukijaribu kufuatilia Tanzania Prisons msimu huu na wao wako mwisho kabisa, wamepoteza mchezo miwili sare moja.
Wapo mwishoni.
Ina maana na wao wanatamani kupata matokeo kama vile ilivyokuwa kwa Ihefu ambapo walikuwa wanatamani matokeo. Kwa hiyo Simba wanapaswa waende kwa kujihami sana, wasijiachie sana, lakini pia Prisons wasijisahau sana. Msimu uliopita wakumbuke pale pale kwao walipoteza goli 1-0.
Mm. Ila waliwapa mechi ngumu sana Simba.
Yes, lakini Dar es Salaam hapa kaja kula goli 7-1.
Mm. Mm.
Sasa wajitafakari na waone jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda. Nadhani Baba Isaya ndo yupo hapa Minziro, Fred Felix Minziro anapaswa kujitafakari na kuona jinsi gani ambavyo ana uwezo wa kwenda kuwa face Simba Sports Club, na Simba pia kwa maana ya Robertinho na kikosi chake wajipange pia kuelekea kwenye mchezo huu, wajue jinsi gani ambavyo wanaenda kuwa face Prisons, kwa sababu ni moja kati ya timu ngumu, japo msimu huu hawajaonyesha ugumu wowote ambao watu wengi walikuwa wanatamani kuuona.
Minziro. Ndio. Mm. Mm. Sema sasa Prisons akikutana na Simba. Nakumbuka kuna moja ya mchezo wakati ule Simba alikuwa ni Hamisi Tambwe yule.
Ndio.
Ameenda Mbeya pale na moja ya mlinzi wa Prisons somebody Nurdin Chona. Wameenda juu, wamegongana kwenye kuwania mpira, wote wametolewa nje.
Hatari.
Chona na bandage, kapigwa bandage, kaenda nje karudi, Tambwe naye na bandage naye karudi. Yani watu wameendelea na mchezo, wote wamepigwa bandage. Kama unakumbuka vizuri wakati ule.
Yes.
Ya, kwa hiyo Prisons na Simba, iwe Dar es Salaam, iwe Mbeya, mara zote ukikutana mchezo unakuwa mgumu sana.
Na kama na kumbukumbu nzuri walipigika goli 1-0 kama nina kumbukumbu nzuri.
Na hata wakati ule pia nakumbuka goli la Mkude sijui lile mpira kama umetoka nje hivi.
Nani ilikuwa Kibu ameenda nje anapiga kichwa na udi ndani, Mkude anamaliza shughuli.
Ilikuwa ni Kibu Dennis. Kwa hiyo ukiondoa zile 8 ambazo haichapwa hapa Dar es Salaam, ukirudi nyuma hapa game zao zimekuwa tough sana, na hasa Prisons akitangulia kupata bao
Na hasa za ugenini. Na hasa pia Simba akiwa ugenini.
za ugenini akiwa Mbeya.
Yes.
Ya, ashalala sana pale Mbangula, ashamtungua Manula.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezo ambao Simba anatakiwa aingie kwa tahadhari kubwa sana pia leo. Mchezo mwingine Mtibwa dhidi ya Singida, kabla tujatazama matokeo ya Champions League.
Mtibwa dhidi ya Singida.
Hali ya Mtibwa pia kwenye msimamo hapo ipo vipi?
Hali ya Mtibwa bwana, nafasi ya 14, michezo mitatu, ametoa sare miwili, wamepoteza mmoja, wana pointi zao 2. Lakini pia anacheza na Singida ambayo pia ime hivyo hivyo, matokeo yako sawa tu tuseme, ila tofauti tu wa magoli ya kufungwa na kufunga. Kwa maana ya Singida wao wamefunga magoli mawili, wamefunga goli moja, wamefungwa magoli mawili. Wakati Mtibwa wamefunga magoli 4, wamefungwa magoli 6. Kwa hiyo Mtibwa yuko chini tu ya Singida nafasi ya 13 kwa 14, lakini kimatokeo ama kipoints wako sawa na mechi pia wako sawa. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo mgumu ambao tunaweza kwenda kuuona siku hii ya leo. Lakini hofu yangu raundi hii imekuwa na draw nyingi sana. Kwa tunaweza tukaenda kuiona draw nyingine.
Waje tu bwana, kwani ukifundishwa na mzungu, mzungu ana miguu miwili. Miguu miwili anayo, ana miguu mitatu. Waje tu, tumejiandaa vizuri kweli kweli. Mtibwa ni moja ya timu bomba kweli kweli nchi hii kaka. Kifaru huyo.
Kifaru.
Ngoja.